Barani Afrika, wakati wa harusi, mazishi na sherehe mbalimbali hupambwa kwa vazi la kitenge. Waume kwa wake huvutiwa kwenye vazi hili la mishono ya kila aina. Mwanajuma Juma, maarufu kwa jina Mauzo Classic, ni mbunifu wa mavazi kwa zaidi ya miaka 5 akifunga mitindo tofauti ya vitenge ama kanga kutengeneza gauni. Japo hajasomea ushonaji nguo, Mwanajuma hutumia talanta ubunifu kutengeneza gauni sawa na zilizoshonwa. Yeye pia ni mchoraji wa piko na hina. Tofauti na mshonaji wa cherehani, hapa nguo inatengenezwa ikiwa mwilini.
Haina expenses nyingi, ni kitu ambacho unavaa tu mara moja hapo kwa hapo, sio kitu cha kwamba mpaka ukae ufikirie nitakwenda kununua nguo gani. Naenda tu unakuja na material ambayo material yenyewe ambayo natumia ni ya Java wax au velvet au neti ama satini.
Mteja sasa yuko tayari kwa kufungwa. Fundi cherehani kawaida hutumia uzi na sindano, lakini hapa Mauzo Classic anatumia pini kuunganisha kitenge kimtindo. Wateja ni wanaharusi wanaohudhuria harusi, waendao kitchen party na pia sherehe za kufunga mwaka. Sanuri Daniel na Zanfa Bakari wamefika hapa kupambwa kabla ya hafla zao. Kila mmoja anahitaji kufungwa design tofauti. Kando na kufungwa vazi hili, wanafanyiwa makeup usoni.
Napenda hii style ya kufungiwa na huu stylist wetu kwa sababu kwanza ni rahisi, pili hautapata shida kwenda kwa mafundi na urongo wao, watakuweka sana. Umempatia kitambara akutolee design yenye unataka, akutolei.
Vazi nilovaa mwanzo ni la Kiafrika, yani ni utamaduni na iko unique. So nikienda mahali kama nimevaa Kiafrika naona ni kama ambaye na represent Waafrika wote.
Na vipi anafanikiwa kuwafunga design tofauti?
Kwanza nitaangalia majeni yake venye yuko, ni mtu yuko aina gani, kwa sababu wengine unaweza kuwafunga wakakosa kupendeza. So huwa naangalia mwenyewe venye yuko, ndo nafunga nguo kulingana na mwenyewe venye yuko.
Wateja huvutiwa kutokana na picha za Facebook na pia kuelezana wakati wa sherehe mbalimbali. Bi Mauzo ana ndoto ya kupanua biashara yake kuwafikia wateja zaidi.
Ningependa kuweka upande wa saluni uwe kando na upande ambao nafungia nguo zangu uwe kando kwa sababu ya customers, na pia kuna wengine huwa wanaiba ujuzi, so siwezi kuchanganya.
Je, ungependelea kushonewa kitenge ama kufungwa kwa pini? Amina Chombo, Zulia Jekundu, Mombasa.